Leo Tanasha Donna moja kwa moja kupitia Instagram ameamua kufanya hili jambo, na watu wengi wanasema huu ni ujumbe kwa Diamond Platnumz, pamoja na watu wengi walikuwa wanatamani kuanzisha mahusiano na Tanasha Donna. Unajua watu wengi sana kupitia Instagram huwa wanamwambia Diamond Platnumz kwamba katika uchaguzi mbaya ambao washawahi kufanya ni uchaguzi wa kumwacha Tanasha Donna, kwa sababu atazunguka sana, ataenda sehemu tofauti na kukutana au kumpata mwanamke kama Tanasha Donna itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Tanasha alikuwa ni mwanamke ambaye amekamilika kila idara. Alikuwa ni mwanamke mzuri, alikuwa ni mwanamke mtulivu na alimpenda Diamond Platnumz kama Diamond na wala hakupenda pesa za Diamond Platnumz. Hii ni sifa ambayo watu wengi wanampatia sana Tanasha Donna na wanasema Diamond atazunguka sana, lakini kupata mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli, lakini pia ni mwanamke mzuri, mwanamke wa haja kama Tanasha Donna itamchukua Diamond Platnumz muda mrefu sana. Ndio maana sasa hivi watu wanasema kama Diamond Platnumz anazunguka kwa Zuchu na itakuwa ni ngumu sana kumpata mwanamke mwenye level za Tanasha Donna. Sasa leo hii kuna ujumbe ambao Tanasha ameuposti kupitia Instagram, na watu wengi wanasema huu ujumbe unaweza ukamhusu Diamond Platnumz, kwa sababu tulihisi kwamba huenda kuna siku Diamond Platnumz ataomba msamaha kwa Tanasha Donna na wataweza kurudiana na kuanzisha mahusiano yao kama zamani. Hilo ni jambo ambalo tulikuwa tunatumaini na tulikuwa tunahisi kwamba litaweza litokee muda wowote, lakini kwa ujumbe huu ambao Tanasha Donna ameandika siku ya leo, kidogo matumaini yetu yamepungua. Kupitia Instagram ya Tanasha Donna ameweza kuandika maneno yafuatayo. Ameposti picha nzuri kabisa pale juu kama ambavyo unaiona, na pale chini ameandika mwanamke wa mtu, kwamba yeye tayari amechukuliwa. Yeye hapa ambaye tunamuona ni mwanamke wa mtu tayari. Na unajua Tanasha alijitahidi sana kukaa single zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuachana na Diamond Platnumz pale 2020, na kuna interview mbalimbali ambazo Tanasha alifanyiwa na alisema kwamba hana mpango kabisa wa kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na angeweza kukaa single zaidi ya miaka hata mitatu minne. Na kipindi kile ilikuwa ni 2020, hivyo Tanasha Donna alikuwa na mpango kuingia katika mahusiano ya kimapenzi kwenye 2023 hivi au 24. Sasa bahati nzuri Tanasha Donna amepata mpenzi sasa hivi na ametangazia umma kupitia Instagram siku ya leo. Amesema kwamba yeye ni mwanamke wa mtu, yani tayari ameshachukuliwa, tayari ni taken tayari. Hilo ni jambo ambalo moja kwa moja mashabiki wanasema sasa itakuwaje kwa wale wote ambao tulihisi kwamba kuna siku Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wataweza kurudiana na vitu kama hivyo, na tunatumaini kabisa Diamond Platnumz akikutana na posti kama hii ya Tanasha Donna kutangaza kwamba yes, sasa hivi tayari amechukuliwa na tayari mke wa mtu, huenda Diamond Platnumz asijisikie vizuri sana baada ya kukutana na posti kama hii. Hili ni jambo la kushangaza sana kwa sababu tulihisi kwamba Tanasha Donna huenda atakaa single kwa muda mrefu kidogo na vitu kama hivyo, lakini hatimaye Tanasha Donna amepata mwanaume ambaye ameweza kukubaliana naye na sasa hivi wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na ni jambo zuri kwake, lakini pia ni jambo ambalo limeleta huzuni pamoja na maswali mengi sana kwa mashabiki kutoka Tanzania. Hatimaye tumempoteza Tanasha Donna, hatimaye tumepoteza dodo ambalo Diamond Platnumz aliliacha 2020, na sasa hivi Tanasha Donna amejipatia mtu wake ambaye anampenda kwa dhati kabisa, na Tanasha anatamba na kulinga kwamba sasa hivi yeye ni mwanamke wa mtu. Hapo chini tukutane kwa pamoja, na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.